Alafu nataka niseme kitu kimoja, Duma, tulia, kwa sababu vita ya wasanii wa kiume wa filamu huiwezi.
Bana, kama unavyoona hapa tuko na vijana walioteka jiji kwenye swala zima la clubbing, na leo tuko kwenye kituo cha watoto yatima. Issue iliyotuleta ni leo ni birthday ya DVJNicky the Best, na tunaona ameongozana na mshikaji wake Shifter, so tunataka tupige nao story.
Ndugu yangu kabisa, pachangu.
Happy birthday.
Thank you, thank you, thank you so much.
Sasa hii inabidi tumpe na Shifter pia happy birthday.
Ya, mimi sio pacha yake, huu mfupi.
Okay.
Pacha kikazi.
Niki, ni nini ambacho kimekupelekea kuja kutoa msaada kwa watoto yatima?
Akikaa sawa.
Kwanza kabisa mimi ni mtu ambaye napenda kusupport ama kutoa pale ninapokuwa nimebarikiwa kwa chochote kile. Kuna wakati inawezekana ni kwa watoto yatima ama kuna wakati inawezekana ni kwa rafiki zangu, kwa ndugu zangu, kwa kila engo. So nashukuru nina huo moyo wa kunani wa kutoa ama kusupport kwa wale ambao wana uhitaji. So hii nikasema kwa leo kwa sababu ni birthday yangu, haiwezekani tu kila birthday labda mnakutana na washikaji, mna pull up labda maeneo ya huko tunakokutana, tuna enjoy sisi kama sisi, lakini kuna wadogo zetu, kuna watoto zetu ama kuna dada zetu ambao wapo sehemu kama hizi wana uhitaji na pia wanatamani kufurahi kama sisi tunavyofurahi. That's why nikasema ngoja nije kufurahi nao nikijumuika na ndugu zangu na wenzangu, tuje kwa pamoja tufurahi nao wadogo zetu, ndugu zetu kama hivi tulivyokuja, tumekuja kuenjoy. Hicho ndo kitu pekee kikubwa ambacho kimenipelekea, kwa sababu nilikuwa natamani siku yangu isiishe tu hivi hivi, isingekuwa nani poa, nikasema eti kwamba leo labda naenda Small Planet kuenjoy na washikaji, alafu sijaja kuenjoy na wadogo zangu ama ndugu zangu wenye uhitaji kama hivi nilivyokuja.
Wazo lilianzia kwa nani?
Ili wazo ninalo mwenyewe kwa sababu hiki kitu nakifanya sasa hivi ni karibia miaka sijui mingapi. Kwa hiyo ili wazo ninalo mwenyewe na kitu changu ambacho kinaitwa Tufurahi Nao. Hiyo ni kitu ambacho nafanyaga mara kwa mara. Kwa hiyo sio kwamba eti leo ndo mara ya kwanza nimekuja. Hii kwenye swala la kujitolea nafanya ni mara kwa mara. Na hii issue yangu ya Tufurahi Nao ni mara kwa mara nafanya.
Oh, yeah. Na unakuwa peke yako au una Shifter?
So hapo awali sikuwa na Shifter kwa sababu hii program mara nyingi nilikuwa niko mkoani.
Alikuwa mkoani Mbeya.
Nilikuwa naifanya huko. So tangu nimekuja Dar es Salaam, kipindi cha nyuma nilikuwa niko busy busy kidogo, sijafanya kabisa hizi issue za birthday na nini, lakini mwaka huu nikasema kwa sababu nafanya birthday, basi kitu cha kwanza ambacho mimi moyoni mwangu amini akilini mwangu ikanijia ni kwamba nahitaji kufanya hichi kitu. Kabla ya kwenda kufanya party na washikaji usiku, lazima mapema nije kufanya party na ambao wanahitaji furaha, wanahitaji burudani ama wana uhitaji, kwa sababu mimi nilichokuja kufanya hapa sio tu kuja kusupport kama kuacha kile kitu ambacho nimebarikiwa nacho, lakini pia nimekuja kufurahi nao kwamba nao wa enjoy kama sisi tunavyo enjoy, wale wacheke, wamemuona Shifter hapa wanafurahi, oh si Adamu si nini, wana enjoy.
Oh, yeah. Huyu anaenda kama Adamu hivi.
Anaenda kama Adamu, so kuna tamthilia zake ambazo anaigizaga huko.
Okay.
Kwa watoto wanafurahi ile kumuona, kuna watu wengine hapa wamewaona wana enjoy. Yaani hivyo unaona ni watoto vile wanavyo feel ile.
By the way, kuna watu wengine ambao wanasema watu wengi wenye umaarufu mjini wanafanya hivi for show off na nini. Hii kwako haukuizingatia pia unavyowaza kuja kufanya hivyo na kuita media kama hivi?
Mimi kwangu naweza nikasema sikuizingatia kwa sababu unajua mimi mwenyewe pia vitu kama hivi watu wanasema show off, sawa, hiyo tunaweza tukasema ni sawa, lakini kuna wengine haiendi hivyo. Mimi mwenyewe hivi vitu vya kujitolea na hivi na mwenyewe si niliona kwa watu, si kuna watu wanafanya hivyo. Mimi ni influencer, ni mtu ambaye ni popular, ni public figure. Kwa hiyo mfano ninavyofanya kitu kama hiki, sio kwamba eti nakuja eti kwa ajili ya show off. Kwanza nafanya kama kumbukumbu, niwe na kumbukumbu zangu, nilienda sehemu fulani. Yaani iwaje kama leo nimekuja hapa sina hata picha hata nini, nikikaa nyumbani kwangu mwenyewe nakuwa na fly tu kuangalia kwamba nilifanya hiki moyo wangu na nani. Lakini pia ile kuwafanya pia watu wengine wawe inspired na kitu ambacho nimekifanya sio vibaya kama unaweza kufanya kitu kama hicho. Kwa sababu gani? Kuna mtu pengine anaweza kawa anatamani aje kwenye hichi kituo kuja kusupport ama kusaidia hawa watu hapa, lakini hajui, anaendaga labda kwenye vituo vile ambavyo ni popular ambavyo kila mtu anavijua.
So leo hiyo atakijuaje hichi kituo? Na inawezekana mimi huyo mtu ambaye anatamani kuja hanijui physically, lakini ananijua mitandaoni. Akiona kitu kama hiki au ameona Rick Media, ameona sijui Carrymastory, ameona wapi, atafanyaje? Ataweza kunani kuanza kuangalia, okay, hichi kitu hivi na hivi na hivi, atachukua mawasiliano, atakuja naye kusaidia. Lakini amekuja kusaidia kwa sababu ameona mimi nimefanyaje? Nimekuja. So sio show off, lakini pia tunahitaji hao waendelee pia kupata support na mahitaji. Sio kwamba eti kama nilikuja mimi tu ndo nimekuja. Kuna wengine wanatakiwa waje, lakini mimi kama ni influencer, kama ni public figure, nikisema nifanye kimya kimya, sawa, nitaenda kuonesha watu wangu wakina Shifter, wakina nani, wakina nani wameona. Sawa, kesho kesho kutwa tutajipanga tena sisi kama sisi tutakuja. Lakini ukifanya kama hivi, kuna watu ambao wataona na watatamani waje wa support. So for me it's not a show off, lakini ni kufanya tu issue iwe nani, iwe public ili watu pia waone na watu waje kusupport na waje kusaidia.
Shifter, kwa haraka haraka wewe siku ya leo umejifunza nini?
Kiukweli swala zima la kujitolea ni swala la moyo, swala la Mungu, kwa sababu Mungu aliumba na Mungu anachagua, unajua. So kwa upande wangu mimi nimejifunza vitu vingi sana na imenivutia hii Tufurahi Nao ni project nzuri, na labda nilikuwa sina ili wazo, ila nilikuwa nasaidia kwa njia nyingine ambazo mimi nazifahamu. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nimpongeze ndugu yangu DVJNicky, leo ni siku yake ya kusherekea, lakini mimi nikiwa kama msemaji wa Small Planet tunashirikiana naye kwa sababu ya kuweza kuona vipi ambavyo tunaweza kulikamilisha hili swala, na isitoshe baada ya hapa after party itafanyika pale Small Planet Tabata. Kimsingi yote ni swala zima tu la kufurahi. Baadaye tutafurahi na marafiki zetu ambao tutakutana nao kila siku, tuna join, ambao hatupati muda wa kuonana nao. Leo tumekuja kufurahi na wadogo zetu na imekuwa ni baraka kubwa. Na mimi nilichokifanya tunamkabidhi Mungu. Mimi sipendi kuwa mwongeaji zaidi ya hili, kwa sababu ni swala ambalo natakiwa tuliwafikie tu kwamba kuna vijana kadhaa na kuna kama kijana mwingine, matajiri wengine, watu wakubwa wenye uwezo waone hili na waweze kuja kusaidia vijana hawa. Na kusii ndugu yangu ambaye unaangalia sasa hivi Rick Media, Carrymastory, kama unaona hii kitu tafadhali chukua muda wako vizuri, fikiri, lakini angalia Mungu anachokubariki. Je, una matoleo gani katika hicho ambacho unapatia baraka? Ninaamini kwa hiyo baraka ambayo unakwenda kuifanyia matoleo itakuja maradufu kwako na utafanikiwa. Naitwa Shifter, mnyama mkali la matari, ukiniomba lift nakupa na gari. Alafu nataka niseme kitu kimoja, Duma, tulia, kwa sababu vita ya wasanii wa kiume wa filamu huiwezi.
Neno moja kwa Nikki.
Neno moja kwa Nikki. Nikki, mimi nataka upambane mwanangu. Ukipambana, nadhani wewe ni mpambanaji. Nikki ana nidhamu sana, mimi nakusii sana, endeleza nidhamu yako, uwe mkubwa zaidi ya hapa, na ninaamini nakuona mbali sana, kwa sababu kwa sasa hivi Dar es Salaam wewe ndio DJ bora na unafanya vizuri kabisa, na naamini talent yako ni kubwa kwa sababu unakifanya kile unachokifanya kwa kukipenda. Mimi kama ndugu yako, afu sisi tumetoka Mbeya, unajua, coming from Mbeya, sasa hivi tuko Dar es Salaam hapa katika mihangaiko, lakini kiukweli sisi kama watu wa Mbeya tumeweza kufanya kile ambacho tumetumwa kutoka Mbeya.
City.
Tuko wachache lakini tunaiwakilisha Mbeya vizuri, Green City.
We run this town.
Huu mji umetulia kutokana na vijana ambao tunatokea Mbeya from the scratch, vijana wa kimaskini. Sasa hivi tuna talanta zetu zinatubeba kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Nikki, kumbuka kwamba Mbeya ni mbali. Costa lenyewe msiba ukipelekwa unakodi kwa gharama. Mbali, basi labda upande basi gani?
Kubwa sana.
Mbali kipindi hicho. Yaani bado mbali, upite Kitonga, utafute Ilula, sijui uende Makambako. Mbeya ni mbali. Kwa hiyo usiwe kama vijana wa Dar es Salaam au vijana ambao wametokea Morogoro, sijui wapi wapi, mikoa ya karibu, kwao ni karibu.
Sure. Haiwezi kutokea.
Kwa hiyo sisi tumetoka mbali, tumevuka milima na mabonde, mabonde yenyewe ndio tumekuja kukutana nao Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nakusii kama ndugu yako, pambana, ongeza msuli, kaza, refuka. Nikki, refuka Nikki. Refuka Nikki.
Nikki, happy birthday bro.
Thanks so much. Asante kwa kila mtu ambaye pia ameshiriki na mimi kwenye hili tukio na kwenye hili swala. Tukutane baadaye tukaendelee kushiriki zaidi.
Oh yeah.
Nawapenda sana Carrymastory, Rick Media. Nyinyi ni supportive wakuu kwenye masuala yetu yote ya kiburudani na haya ya kijamii.
Cheers, uncle asogelewa huku. Cheers. Unaumia, gonga kwanza. Cheers.
Na wewe.
Na wewe?
Yeah.
Haya, tunafanya kitu kimoja jamani.
Oh.
Tumekuja kwa sababu ya kufurahi pamoja. Wenyeji wetu wako wapi jamani? Mbona kama hamna wenyeji hapa?
Wenyeji tukate keki.
Ya filamu. Tuko hapa, niko na ndugu yangu ni DJ, lakini leo anasherehekea birthday yake pamoja na sisi wote ambao tuko hapa. Inaitwa Tufurahi Nao, tumekuja kufurahi pamoja na sisi tutakuwa wageni wenu wa kila siku, tukiweza kuja kubadilishana mawazo na kuona vipi fursa zinaweza zikapatikana. Kwa sasa hivi tunaelekea kwenye tendo la kukata keki ambayo tutaimba kwa pamoja happy birthday kwa ajili ya DVJNicky. After that tutakata keki kwa kuweza kupeana keki. Baada hapo tutawapa mkono wa kwaheri.
Next time tutaonana tena, si ndio? Basi mimi nitaanzisha. Happy
Birthday to you. Happy birthday to you.
Imba mwimbie anko.
Happy birthday, dear uncle. Happy birthday to you.
Mwimbie anko.
How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Nikki. Happy birthday to you.
Au mwimbie anko.
Thank you, thank you, thank you.
Asante na tosha. Naomba ukate keki kwa sababu ya kualisha. Mbona msimamia mambo ya kata keki Chioma? Kateni keki.
Saidia.
Happy birthday to you.
Unakosa tukio la maana sana.
Happy birthday to you.
Unakosa tukio zito sana.
Happy birthday, dear Nikki.
Unaomba mic, wewe shika kwanza miwani, mic baadaye.
Happy birthday to you. How old are you now?
Don't lie, don't lie.
How old are
Don't lie.
Bas, bas, bas.
Ngojeni tukate kwa hivi tulete.
Hapo utapata shida.
Ukila unaenda nyuma, hapa tutatumia nyingi sana. Ukila unaenda nyuma nakuwa ndio kila hapo unaenda kwa pembeni. Kila hapo au unataka kubwa kubwa?
Majina unaitwa nani? Unaitwa nani?
Hapo wangepanga foleni, wengine watarudia hapo.
Wangepanga foleni. Unaitwa nani?
Yaani ndio maana.
Kama wachukua.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.